Me, you know I am. Or are you loyal to my brother?
Kwa hiyo boss, huyo jamaa ndo baadaye atamchinja.
I don't know, huyu jamaa mtu wake nani aligongwa.
Na gari. Kwa hiyo ndo kama analipiza kisasi hivi.
Sasa anataka kuchoma ofisi ya hapo, ofisi ni ya ndugu yake.
Aye. Sasa naye alizingua huyo.
Aisee. Yaani ni sawa sana mtu aje achome viatu vyangu siku ya tarehe 8 mwezi wa 11. Tamaindi. Uongo Shafi.
Na huku umejiandaa kwa ajili ya show.
Nimevyojiandaa hivi kaajira kangu ka mwanzo au eti Shafi siku ya show asitokee, nikamfuata nyumbani. Wanavyopenda hii show amevyo
Kwa hiyo Boscoy huyu jamaa ndo huyo ndo mdogo wake sasa ambao wanakuwa wawili wote.
Sasa huyo unaona hao wawili hao. Hao ni mtu na
kama vile mimi na Azaboy tunavyofanya promo za nani za show ya tarehe 8 mwezi wa 11.
yani ni washikaji fulani lakini wamelelewa na mtu mmoja.
Mmoja. Kama hivi tu wewe bosi.
Wewe tunaongelea masuala ya movie, mbona unapandikiza pandikiza vitu?
Sasa sio kosa langu.
Una njaa si ukale huko jikoni huko.
Kisayansi unasikia?
Kisayansi nini?
Kisayansi mtu kifanya kitu muda mrefu kinakuwa kinajirudia rudia.
Boscoy tunaongelea stori za kawaida, anachanganya vitu za nini sasa hapa?
Lakini unajua kimechotukutanisha sisi ni show.
Ukijinyea we bahati mbaya.
Si nipo kazini, wewe unajua hii ajira nimevyohangaika kuipata. Ushai kutafuta ajira yoyote? Ushaikuwa na degree afu ukakosa kazi? Unajua hiyo maumivu yake. Nimepata bahati ya kuwa na ajira na kula uhakika. Kama hivi tunakaa.
Boscoy ameshaibukia huyo jamaa. Na hizo wanaweza wakagombana kwa sababu jamaa huyo si ndio
Sawa, gombani huyu jamaa anamseti tu.
anampa maelekezo.
Anamseti. Kwenye hii movie wale main character wale wako nane?
Kama performer. Oh, hii inaendana na show kabisa.
Kama performance.
Uje performer wale main kabisa, wale main pa nane heavy.
Usiniongeleshee mimi hivyo wewe.
Mimi sasa nitatoka. Sikiliza.
Usiniongeleshee hivyo mimi wewe.
Sikiliza.
Huyu mimi usiniongeleshee hivyo.
Sikiliza. Sikiliza, mimi nitatoka.
Usiniongeleshee hivyo mimi.
Nisikilize kwanza. Mimi nitachoka.
Unaona nimevyokaa kimya?
Mimi nitachoka.
Unaona mimi nilivyo mstaarabu? Ndio maana nikwambiaje blaza, ukishakuwa na mtu mwenye degree mfukuze huyu mwenye virasta.
Boscoy, mimi yani Boscoy mimi ni mtulivu Boscoy.
Huyu anaonekana kabisa ana roho mbaya. Watu ambao hawajasoma.
Shafi, wewe usichopenda kwa huyu nini?
Tueleze.
Simpendi tu jinsi alivyo, hata weusi wake. Ni kama una makovukovu ya kishetani. Yaani ni kama yani yeye na shetani wanatofautiana mapembe tu.
Yaani degree, ushaona degree nyeusi? Ushaona degree nyeusi? Ushaona degree nyeusi? Hivi we
Boscoy sisi tumefanya vitu vingapi vingi.
we kazi yako, ngoja kwanza tuelewane.
Anakuja kuja tu sio umemtoa wapi huyu?
Wewe kazi yako ni nini? Kilichotuunganisha mimi na wewe ni nini?
Sababu huyu unakuta alikaa kaa vingunguti.
Jibu swali.
Si hatujazoea Boscoy.
Kilichotuunganisha mimi na wewe ni nini?
Ni Yesu Baba wa mbingu ndo katuunganisha.
Yesu gani? Sisi tumeletwa hapa kufanya show ya tarehe 8 mwezi wa 11 Warehouse Masaki. Mimi ndo napambania hiyo ajira yangu.
Pambana sasa wewe, sio uchanganye kila stori zetu.
Basi kwa mara ya mwisho tangaza show. Afu uone kama tutakusumbua tena.
Jiendee
Shafi. Shafi.
Mwache, mwache, mwache.
Mimi napambania
Mwache, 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 mwache.
Nitakukata teke wewe, unanishika shika wewe.
wewe nipige uone, nipige, atafungwa.
Mwache.
Atafungwa, niguse hata shati.
Labda kamba.
Utafungwa, unaipiga degree unaijua wewe. Yaani ukinipiga mimi umepiga chuo changu.
Boscoy. Kwa Boscoy, hii show ya tarehe 8 mwezi wa 11 Warehouse mnataka mnimalize roho yangu.
Mwache, mwache. Sasa mimi sielewi mnagombania nini.
Mnataka kunimaliza roho yangu.
Wewe ukaajiriwa kufanya matangazo ya show tarehe 8.
Tukuulize afu unanizuia.
Sasa mbona anakuwa na nani mimi kama kizabizabina?
Lakini wewe si siku zote ndo kazi yako.
Sasa mbona anakuwa ananichanganyisha changanyisha?
Wewe ni mchawi wewe. Ndio maana mimi nilikuwa nimesemaje huyu angeachishwa tu kazi kwa muda fuoni.
Haya, sikiliza. Nimezima na TV yenyewe. Kila mtu aende anakojua.
Sasa mimi nitaenda wapi? Ajira yangu ndio hii.
Nenda popote.
Ajira yangu ndio hii.
Kwani wewe unakaa huku wewe?
Usikasirike sababu ya huyo mtu, tungemfukuza tu.
Haya. Kila mtu aende kwake.
Lakini show si ipo.